Wakati huu kumekuwepo na maandamano ya kina ya vijana wa Gen Z na wanasiasa mbalimbali nchini wakirushiana cheche za maneno. Askofu mkuu wa kanisa la ABC Afrika ya Kati, Mashariki, Kusini na Finland, Dr. Timothy Ndambuki amesema kuwa masuala haya yanachochea uadui baina ya jamii na makabila mbalimbali, jambo ambalo linaloweza kuchangia mauaji mengi, kwani polisi na mahakama haziheshimiwi.
Uadui katikati yetu na watu wale wengine, na siku moja tutauana. Wacha nikwambie, siku moja tutauana. Kwa nini? Tumedharau mahakama. Mahakama in Kenya is nothing. Tumedharau polisi, saa hii askari si kitu, eh? So we are creating a party to anarchy and a chaos in this country.
Askofu mkuu akisema kuwa Kenya imepiga hatua kali kimaendeleo na hata kupiku mataifa mengi, lakini ukosefu wa kisheria na uhasama unaweza kulirudisha taifa hili mbali.
Lawlessness will take us nowhere, kwa sababu shetani ana wivu. Zile nchi ambazo zilizokuwa uhuru kama Ghana, eh? Tanzania, Uganda, mbele ya Kenya. Wale watu ambao mnaangalia kwa macho in development, tuko mbali sana. Yeah? Tiwa?
Askofu mkuu amezungumza haya wakati wa ibada maalum ya kufungua na kuweka wakfu jengo jipya la kanisa la ABC Mwanga, Mitaboni, kaunti ya Machakos.
Of God, ABC Mwanga was officially opened and dedicated by the Most Reverend Dr. Timothy Ndambuki, Archbishop of ABC, East Central Southern Africa and Finland, on 6th July 2025. And I want to declare this sanctuary opened within the year of the Lord.
Aidha, himizo kuu kwa Gen Z ni kutotumika na wanasiasa na pia kusema siku ya Sabasaba ilikuwa ya kupigania uhuru wa vyama vingi bali sio maandamano.
Mavuno mengi shambani mwake Bwana, Bwana atuita tuingie shambani mwake. Mavuno mengi shambani mwake Bwana.
Fredrick Wambua, Undugu TV.